Twokire hĩndĩ ya Kenyatta, twarigainie na camba ya Kenyatta, gũkũ gwĩtagwo Gatharani nĩkuo twarĩ. Rĩu camba ya Kenyatta twarigainie ũguo. Rĩu nĩ gwakĩrugagwo njohi ya chang'aa. Nĩ twakĩnyitagwo mũno tondũ tũtiarĩ handũ ha kũrĩma. Rĩu Kenyatta nĩ akĩonire andũ aya nĩ marĩ na thĩna mũingĩ mũno, nĩ ngũmacarĩria gwa gũthiĩ. Rĩu gũkũ ndiũĩ ũrĩa amenyire tondũ twetirwo kamũcemanio mũthenya ũmwe tondũ twakĩte gacagi hamwe. Tũkĩrwo rĩu tondũ mwĩna thĩna harĩ, nĩ ndiũ wetagwo Mũita. Tiwe Kenyatta watwĩtire, nĩ ndiũ Mũita. Nake nĩ ũrĩa erĩtwo nĩ Kenya, nĩ mũkwenda gũtwarwo nĩ Kenyatta kũndũ mũkarĩma mũgaikare kuo. Tũkĩhũra hĩ tũkiuga nĩ tũkwenda gũtwarwo. Nĩ twakĩrirwo mwĩharĩrie oke Jumaa nĩrĩo mũgakũra. Tũkĩroka ngari ici igĩũka, ngari ithatũ, na tũgĩtumwo rĩgu wa mbembe ngonia ithatũ, nĩrĩo na thigari cia gũtũrũgamĩrĩra gũkũ njĩra tũgĩũka. Rĩo mũgũnda wagĩatũrirwo, gĩgĩatũrwo cabĩ igĩũka igĩatũra, tũkĩrwo mũthenya mũna nĩ mũrĩo mũgaikia kura. Tũgĩgĩikia kura, kura ĩyo ĩgatwara mũndũ o hake.
Kwa majina naitwa Jane Wambui. Niko na watoto watatu, wasichana wawili na mvulana mmoja. Nilikuwa nimefungua biashara yangu, ilikuwa ni ufugaji. Nikanunua mbuzi 8, nikanunua ng'ombe wawili. Kukaakaa nikaona kuna ukame sana, nikaamua kubadilisha. Nilipoamua kubadilisha, nikaamua kuwa mkulima wa tomato. Nikauza wale ng'ombe, pesa ambazo nilipata, nikanunua mashine ya maji, nikanunua na pipe za maji. Zenye zilibakia nikanunua mabati, kwa sikuwa na nyumba, nikajenga. Sasa ndo mnaona hii ndo kilimo yangu, hii ndo kazi yangu ambayo nafanya na pesa ambazo nilipata kutoka kwa Red Cross.
Mimi naitwa Samuel Mburu Mwaura na hapa ni nyumbani kazini. Okay, wakati huo there was an attack, so na ikatu affect. We were somehow affected, si kidogo, because at first we lost the business and the most we lost our dad. So it was a big loss to us. Tulikuwa tumepoteza sana. So kwetu ilikuwa ni pigo kubwa. Tukaanza biashara polepole. Na at first ilikuwa ngumu kwa sababu kitu ya kwanza ni mahali kumefanyika attack, so hata customer akikuja bado ana wasiwasi. So ilikuwa ni lazima tung'ang'ane ndio kwanza tuondoe ile picha ya kuwa kulikuwa na attack.
Jinsi ulivyosema imekuwa pigo kubwa kwa familia. But Red Cross walikuja wakasaidia ku rebuild.
Ya, walikuja Red Cross, walikuja na wakasaidia sana. Ilikuwa ni msaada mkubwa kwa sababu ilikuwa walisaidia kurudisha biashara mahali ilikuwa, at least tukaweza mahali ilikuwa tumekwama kwama tukarudisha. Na pia ilikuwa ni challenge kwa sababu ilikuwa hata kama umerudisha ile kazi lazima unge make sure hata umepitisha mahali ilikuwa, you make it more, ndio hata customer akikuja hata fikiria ile mawazo kama kulikuwa na kitu kama hiyo.